Nyote ambao mnawafanya haya, Galatians 5:22-23, muwe na mtu. Asanteni sana, nipoleni sana licha ya kuwa tuko kanisani. Nataka kumshukuru ndugu yangu na kumkaribisha ndugu yangu Mheshimiwa Senator wa Makueni, Mheshimiwa Senator Maanzo. Asante.
Asante sana. God is good and all the time. Nifanyie hivi. Asante sana. Mimi ni mtoto wa mtumishi wa Mungu, na ningependa kusema ya kwamba juzi nilikuwa Homa Bay, tulikwenda pale kamiti ya Justice ambapo dhuluma kubwa ilifanyika, na niseme ya kwamba Wakenya wamekasirika sana, na sababu ni kuwa sio hao, sio huyo kijana Ojwang, na najua Mungu ako na nia ya vile Wakenya wamekasirika, sababu najua hii maneno itakoma, lakini Wakenya hawatasahau. Mimi na Bwana Njiru tumewakilisha wazazi wengi ambao watoto wao wa Gen Z wamejipata kwa shida, na inaweza kutokea kwa mtu yeyote ambaye anatumia simu ambayo iko kwa mtandao. Wewe utumiwe kitu kwa mtandao, utume kwa mwingine rafiki yako, kabla ya dakika chache uone polisi wamefika nyumbani kwako. Any child. Na ikui wale watoto wametoka kule kwa kushikwa kwa abduction, wameangamizwa sana, wameumia sana, na wengi hata wapendi kusema yale yalitokea kule. Na ukiwauliza yale yalitokea kule, watakwambia walikuwa na watu ambao ni wakubwa wa serikali, ambao wako kwa jeshi, ambao wako kwa polisi, ambao wako kwa NSIS, na walipigwa sana. Ni bahati tu wengi hawajakufa. Wale wa mama na wazazi wa nchi hii ya Kenya, na tunaomba maombi kanisa, ambao mpaka sasa hawajui watoto wao wako wapi, na ni karibu mwaka. Kuna moja kule Makueni anaitwa Mama Stephen Kavingo, kijana yake alishikwa Mlolongo na wengine wanne, wawili tukapata wamekufa, wawili hatujawahi ona mpaka sasa. Hawa wazazi hakuna kazi ingine wanafanya, ni kutafuta wako wapi. Na serikali inajua, si ati haijui, serikali inajua. Na hivyo ndio tunasema maisha ya binadamu ni muhimu sana. Ndio Mungu akasema usiue. Na sio hii ufalme, Mungu mwenyewe ndio ulete kila serikali na yeye ndio uitoa. Kulikuwa serikali ya Babeli ilianguka, haikuanguka kwa sababu alimdharau Mungu. Na pia kulikuwa serikali ya Saulo, akakosea heshima mtumishi wa Mungu Samueli, akamraruria nguo, sababu alipopewa maagizo ya Mungu hakufuata. Na Samueli alipomuona Saulo alimtaua kama mfalme, sababu Mungu alisema, na akasema alikuwa kijana mzuri, lakini akafika pale shetani akamuingia, akakosa kutii Mungu. Ya mwisho akararua nguo ya Samueli, na Samueli wakaachana, na Mungu akaharibu serikali yake na akaleta Daudi. Ndio naambia Wakenya, sababu hii ni ukweli, na ndio umeona imeandikwa kwa magazeti leo. Siku hizi Ruto akiulizwa hii serikali yako imeisha, utafanya nini ndio mambo yaende mzuri? Anasema tutaleta Kalonzo. Sisi tunaambia, ndio anaambia watu wake kuwapea matumaini. Na sisi tunasema, na Mheshimiwa Kalonzo amesema, hakuna vile tutaingia kwa serikali ambayo imedhulumu watu na imemdharau Mungu. Hiyo ndio ukweli. Na ndio serikali ya Saulo ilikwisha, ndio ikaletwa ya David. Na ndio tunasema serikali ya Ruto ikwishe, ndio kuletwa serikali ya Kalonzo yenye haki. Na ndio naomba kanisa yote Kenya iombe. Umeona kanisa Katoliki, umeona ACK, wote ambao wanaendesha hospitali, pesa yao imekwama pale kwa SHA. Watu wamenyamaza tu, hasira hii Kenya. Wewe unatibiwa, lakini mwenye kukutibu hatalipwa. Na akifuata malipo yake ni shida. Watoto wakiongea ni kifo. Hii kifo si mchezo. Hii kifo ni ya kufananisha, ni kwa kufanya watoto wa Kenya waogope na wakome kufuata haki zao za kikatiba. Kwa hivyo kuna shida kubwa. Na dakika ya mwisho Saulo ambaye alikuwa amemwacha Mungu alienda kwa mganga usiku, wakamtoa Samueli kwa kifo. Akaletewa Samueli kutoka kifoni.
Samueli akamwambia, nitakutabiria kesho utakuwa na mimi huko. Na hivyo ndivyo kulienda. Saulo akauawa, serikali mpya ya Israeli ikaingia. Kwa hivyo ni kawaida Mungu kumaliza serikali moja na kuleta nini? Serikali nyingine. Ukweli uongo? Hiyo ndio maandishi ya Biblia, na tunasema hawa kwanza waombe msamaha kwa binadamu na waombe msamaha kwa Mungu. Na usishangae upate mtoto wako ndio next. Uko kwa nyumba, wafike waende naye. Baada ya kumsikia kotini, umsikie amefanya nini? Amekufa. Na walijaribu sana kuficha, lakini naye Mungu yuko. Ukweli unatokezea kila siku. Hivyo ndio tunasema na naomba, sababu tuko kanisa leo na tumekuja kufanya kazi ya Mungu. Makanisa yote ya Kenya tuwe waaminifu kwanza kwa Mungu, na kanisa yote ya Kenya isimame na ukweli na iambie serikali iliyopo kitendo cha kuua Ojwang si haki, na waombe msamaha kwanza, ndio kutoka hapa tuone kama Mungu anaweza samehe na kufanya nchi yetu iwe sawa tena. To heal our land. Our land is weeping. Our land is crying. And this is not the first government to do so. Serikali za hapo mbeleni, kama uliposikia, hata wakati Yesu alizaliwa, watoto vijana wote waliuawa, lakini Mungu alikuwa amepeleka Yesu huko Afrika, kule Egypt, ndio sasa Yesu akaweza kuokoa sisi. Kwa hivyo serikali huwa na kitabu ya Proverbs, wacha nimalizie hapa, inakwambia wewe mtu binadamu, vijana, ufikirie, ukiona hatari, ukiona mabaya, epuka hatari. Ninaomba Wakenya waepuke hatari kubwa ambao inaendelea. Hiyo inapitia kwa kura. Kama wewe ni Gen Z huna kitambulisho, chukua kitambulisho. Ukisema must go, must go na huna kitambulisho, unafanya kazi bure. Wakati ya kuandikisha kura sasa, Mungu amesaidia, tuko na IEBC, unakuja jitoe kama binadamu, andikisha kura. Mungu anahitaji tufanye hivyo ndio tujenge nchi yetu. Wakati ya kupiga kura, tafadhali, watu milioni 8 hawakupiga kura iliyopita. Amka mapema kama Mkristo, kama mtu ambaye anapenda Mungu, kama mtu ambaye anapenda nchi yake, kama mtu ambaye anapenda familia yake, tupige kura, tupeleke serikali ya kuua vijana wetu nyumbani. Asanteni, nichukue hii muda nimkaribishe Mheshimiwa Eugene Wamalwa ambaye alikuwa waziri wa maji wakati mmoja, akakuja Makueni kutuwekea Thwake Dam, akakuwa waziri wa usalama, yaani ile ya defense ambao inachunga nchi yetu, aweze kutusalimia na Mungu atubariki. Asanteni sana.